Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay, karibuni sana Wanavumbua TV katika kipindi chetu ambacho tunaongea yale yaliyojiri na yale yanayotokea katika michezo siku ya leo. Na leo tupo katika viwanja, yani tukiangalia yale yanayojiri katika Premier League, Vodacom Premier League, VPL Tanzania Bara, leo ikiwa siku ya Jumamosi na asubuhi hii Vumbua TV tukiwa katika ofisi zetu za Vumbua TV ili tuweze kuleta michezo na iliyo njema kwenu mbele yenu nyie watazamaji wetu au wasikilizaji wetu ama subscriber wetu mlio subscribe TV yetu. Kitu cha kwanza kama ilivyo ada, msisahau kusubscribe na kulike na kucomment, na mimi naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Okay, habari tunaowaleteni leo ni habari nzuri inayopendeza, habari inayofurahisha siku zote. Habari hile inahusu kwamba Premier League inaendelea leo na watu wengi wanajiuliza ni Yanga au Kagera Sugar, Yanga wakiwa ugenini huko kwa kina Saida kwa Kagera huko ambako wanasema ni vita vya Uganda vilitokea mwaka 78, 1978 na 79, lakini Yanga wakiwa wameingia vizuri katika uwanja wa Kagera huko na watu wakishangilia kwamba mpira wa leo utakuwa ni mgumu mida saa 10 alasiri, ambalo sasa Vumbua TV tutakuwa live na nyie pamoja kuwaletea hizo habari. Habari tumeileta ile kuwajulisha kwamba mpira utachezwa saa 10 katika uwanja wa Kagera Sugar huko mjini Kagera, ambako Kagera Sugar watakuwa ni wenyeji wa Yanga Sport Club ambao hawatateteleka kucheza na Yanga, maana game iliyopita Yanga waliteseka sana raundi iliyopita kwa Kagera Sugar kupigwa 3 au 1 na kuchezewa mpira mbele katika uwanja wa Uhuru. Okay, siku ya leo tumefurahi sana kuleta habari hii, nami nikijisikia raha sana kuongea na nyie. Samahani kwa mitambo ya Vumbua TV ilikuwa kidogo siku 4 haijatulia. Sasa mafundi wetu wamerekebisha, imerudi. Tutakuwa update every time muda wote pamoja na nyie. Okay, katika hii sasa tunaleta kwamba kocha wa Yanga Sport Club ambaye ameongea na vyombo vya habari kwamba yu tayari kucheza mpira wa wazi open football, ambao sasa atafunguka na spidi kali ili aweze kupata matokeo nje na away na home, yani nyumbani na ugenini, ambapo sasa atakuwa leo anaimarisha hiyo sauti yake au anathibitisha hiyo sauti yake akiwa na Kagera Sugar katika uwanja wao wa nyumbani, ambao uwanja huo ni mgumu sana kutoka uwanja wa Kaitaba. Okay. Mimi nikiwa nimejaribu kupeleleza au nikiwa tumefuatilia au nimefuatilia habari kwa undani Kagera Sugar wanavyojinadi kwamba wataipiga Yanga ili waweze kuwa na pointi angalau waongeze wao na pointi 5 ili waweze kujikita katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wanaweza kuamua kuipiga au kuweka ile kusema kanuni ya kwamba nyumbani hatoki mtu, yani kwamba nyumbani lazima apigwe mtu ili muachie pointi 3. Yanga nao wakiwa na pointi 4 wanaogopa kwamba ya today wakipigwa siku ya leo watakuwa chini na Simba Sport Club, endapo Simba kesho watacheza na Biashara United katika uwanja wa Taifa saa 1, ambako sasa Simba wakishinda kesho watakuwa na pointi angalau 7 na magoli fulani hivi. Sasa wanachoogopa Yanga Sport Club ni hiyo kwamba lazima wacheze kwa udi na uvumba leo, lazima watafute pointi 3. Nami naitwa Fabidigo. Katika hii habari imekuja kwa undani zaidi kwamba inamaanisha kwamba mpira leo ni mgumu na ligi kuu ya Tanzania bara au Vodacom Premier League kwa msimu huu mpira umeanza ni mgumu. Ukiangalia Simba walivyoanza na timu ile ya Mbeya ya Mbalizi ile inaitwa EF, matajiri wa Mbeya hao walicheza mpira japo walipigwa 2-1, lakini EF walionyesha kwamba ni wakomavu kwa Simba Sport Club na kuwadharau Simba na kuwapiga chenga Simba. Kwa habari hizo zipo kwamba kila timu inacheza mpira, na Simba walivyoenda Morogoro kucheza na Mtibwa Sugar walichezea pointi 1-1, goli likifungwa na Mzamiru Yassin na wale wakisawazisha goli la kichwa ambalo lilifurahishwa sana jamii. Alafu vile vile Yanga ukianza kuiangalia kweli mechi ya kwanza walicheza na Prison, lakini Prison wa jela jela hao wakatoa draw na Yanga Sport.
Club. Afu game kali ilikuja kuchezwa na Mbeya City ambao kila mtu alikuwa anaongelea kama ni mpira ulikuwa wa finali ambao ulikuwa kama finali ya AC Milan na Liverpool 2005. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni game kali, lakini game hilo lilikuwa ni game la kasi na zaidi na kutafuta pointi. Lakini kwa sasa Yanga Sport Club waliweza kushinda goli moja katika dakika 85, dakika za mwishoni kabisa, ambao wenyewe wakajikuta kweli wanafunga magoli. Sasa kusubscribe, kulike na kucomment, nami naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.